Vurugu hizo zilianza baada ya mwananchi mmoja aliyetaka kuchangia hoja hiyo na kuzuiwa kwa madai kuwa ni msaliti anayeshirikiana na kiongozi wa chama cha msingi cha ushirika anayetuhumiwa kuongea kipengele cha maji katika usaini mkataba kati ya kampuni ya Tule iliyokodisha shamba hilo na muungano wa vyama vinne vya ushirika. Baada ya vurugu hizo, mwenyekiti wa serikali kijiji hicho Bwana Alfani Swai na diwani wa kata ya Masama Dr. Ali Mwanga wameipa serikali wiki moja iingilie kati mgogoro huo na kukaa meza moja na mwekezaji ili wananchi hao waendelee kupata maji ili kuokoa mazao yao.
Nimekuambia tatizo lililoko Roo ni matatizo mawili ambayo yametutesa vibaya sana. Leo hii uje ufungiwe maji, una mahali pa kunini. Leo hii waambie ulipe pesa kwa uzembe wa mtu wako. Hivi.
Shida ya wananchi wa Roo kubwa ni haya maji anayotumia mwekezaji, ili na wao wagawane haya maji kama ilivyokuwa zamani wakati wa babu zetu, na wao wapate sehemu ya kunyeshea ukanda wa chini.
Akizungumza katika mkutano huo, mchungaji Jerome Kimaro amewataka wananchi wa kijiji hicho kuwa watulivu na kupunguza jazba wakati serikali inatafuta ufumbuzi wa mgogoro huo kati yao na mwekezaji.
Niombe tutulize hasira zetu, twende polepole, hakuna jambo ambalo halizungumziki. Mwekezaji yuko hapa, shamba liko hapa, maji yanapita hapa. Inaamini watakapokaa kikao vizuri kati ya chama, serikali ya kijiji na mwekezaji, mambo haya yatakwenda vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Tule Bwana Jensen Nakai amesema kimsingi mfereji huo haujavunjwa bali kinachofanyika ni ukarabati mkubwa wa mfereji na kwamba suala hilo linazungumzika baina ya pande hizo mbili ili wananchi waendelee kupata maji.
Isipokuwa kitu ambacho pia nilikuwa nimemwambia mkuu wa wilaya, nilimwambia kwamba ombi la kupunguza maji ni kitu ambacho tunaweza tukakiongea, lakini sio kitu ambacho tunaweza kufanyia maamuzi katikati ya mazao yanahitaji maji. Ni kitu ambacho mwekezaji angepewa muda aseme sawa, tunaweza tukaangalia jinsi ya kugawana maji, lakini tuchukue miaka 2 na sisi tupunguze ile operation yetu.
Kutoka kijiji cha Roo katika wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni James Paul wa ITV.